Tunaanza na kitabu cha Yohana, Yohana Injili sura yake ya 14 na mstari wake wa 26. Maandiko yanasema hivi. Yohana Injili na sura ya 14 mstari wake wa 26 anasema kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kwamba umuhimu wa Roho Mtakatifu katika shughuli la kufanya mapenzi ya Mungu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika shughuli la kufanya mapenzi ya Mungu. Mahala ambapo pana umuhimu wa kitu, pana umaana wa kitu. Kama bado Roho Mtakatifu anasema na watu wake kwa ajili ya kutaka kujua zaidi umuhimu wa Roho Mtakatifu katika miili ya waamini. Amen. Amen. Maisha ya mwanadamu baada ya mwanadamu kumpokea Yesu, kuna kitu ambacho Mungu alikiweka ndani ya maisha ya waumini. Akamwambia hivi, mimi ninaenda lakini nitawatumia msaidizi ambaye atakuja kuwafundisha yote na kuwakumbusha yale niliyowaambia. Kama mpaka leo tunasema habari za Roho Mtakatifu, ina maana kwamba tunahitaji tujazwe tena Roho nani? Mtakatifu. Na kama watu tuna haja ya kujaza Roho Mtakatifu, anayejaza kitu, kitu kinajazwa kwa yule pungukiwa. Mtu ambaye hana kasoro, hata mtu ambaye hajapunguka hawezi akajazwa. Kwa lugha nyingine, mtu anayetakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu ni mtu aliyepungukiwa na Roho na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kama umepungukiwa na Roho Mtakatifu, inabidi ujazwe nani? Roho Mtakatifu. Hivi tuko sawa? Tuko sawa? Hey! Mazingira ya Mungu kwa wanadamu, kama bado tuna haja ya kujazwa Roho Mtakatifu, ina maana tunajazwa kwa sababu tumepungukiwa. Tusingepungukiwa, tusingeombwa kujazwa tena, maana tumejaa. Aliyejaa hana haja ya kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Tumesema kwamba hapa kuna shughuli la kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana kama tunamhitaji Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu atusaidie kuyafanya nini? Mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu hayawezi yakatimia asipopatikana mtu atakayehusika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Okay, mapenzi yako yatimizwe duniani kama wapi? Mbinguni.
Ina maana yatatimizwa kama anapatikana mtu anayesimama kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo? Naomba fanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika shughuli la kufanya mapenzi ya Mungu. Tuna umuhimu mkubwa katika maisha yetu ya kuwa na haja ya kumpata Roho Mtakatifu kwa sababu tumepungukiwa. Kwa maana tusingekuwa tumepungukiwa, hatusingeomba tena tujazwe Roho Mtakatifu kwa sababu yuko ndani yetu. Ina maana kama yuko ndani yetu, kuna sehemu zake ambazo bado hazijakuwepo. Ndio maana tunatakiwa tena tufanye nini? Tujazwe Roho Mtakatifu. Hasa anasema hivi kwenye mstari huu wa 26, anasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu mimi Yesu, atawafundisha yote. Atawafundisha yote. Anaitwa msaidizi. Mitume walikuwa na haja sana ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Cha kwanza ilikuwa ni ahadi ambayo iliwekwa kwa ajili yao. Cha pili, Roho Mtakatifu kwao alikuwa ni msaidizi. Maana mitume walikuwa kwenye wakati mgumu sana wa kufanya kazi ya Mungu. Mitume walikuwa kwenye kipengele kigumu sana cha kufanya kazi ya Mungu. Maana kweli wao waliachiwa. Yesu alikaa nao muda wa miaka 3 anawafundisha. Hasa wale waliofundishwa kwa nini wapokee Roho Mtakatifu? Kwao walikuwa ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana walisema kwamba Roho Mtakatifu baada ya kumjaza Petro, ule uoga aliokuwa nao uliondoka. Ile hofu aliyokuwa nayo iliondoka. Akawa ni mtu mwingine aliyekuwa kwenye mazingira ya kujawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kipindi ambacho mitume walijazwa, mitume walijazwa mara moja tu. Lakini leo kila Pentekoste tunaomba tufanye nini? Tujazwe. Sasa tunajazwa jazwa nini? Na wakati sisi ni watu ambao tuko ndani ya Mungu. Sasa kwa nini tena tuombe kujazwa? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme neno gumu. Kazi ya Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha. Tuko sawa? Tuko sawa? Kazi ya nani? Si kunena kwa lugha. Kwa lugha nyingine, umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa wanadamu si kunena kwa nini? Kwa lugha. Ila umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa wanadamu ni kukusaidia wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu, ili mapenzi ya Mungu yakuingize kwenye ufalme wa Mungu. Tuko sawa lakini? Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaishia tu kunena kwa lugha. Kuna nini? Okay, kuna lugha za wanadamu na lugha za malaika. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu yeye anakuja kwa ajili ya kutujaza, si kunena kwa lugha. Ndio siku moja kuna mtu ambaye tuseme kujazwa eh? Alafu akasema kwamba Roho wa Mungu ameshuka. Ina maana hakukuwepo ndo akashuka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay.
Wakristo, aidha wale wanaomfuata Kristo, baada ya mitume, baada ya Yesu kufa, mitume waliingia kwenye wakati mgumu sana wa imani. Kweli Yesu aliwafundisha. Baada ya hapo akaja akawa anawatokea, wakawa na kwamba Yesu Kristo amefufuka. Lakini wao walijua Yesu amefanya nini? Amefufuka. Lakini mjini walikuwa wanaita kwamba hawa ni wezi wa maiti. Bwana asifiwe. Okay. Huku wao wanatokea tangazo kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Huku habari zilizosambaa kwamba mitume waliiba mwili wa nani? Wa Yesu. Watu wameshaamilishwa kwamba Yesu watu wamemuiba. Afu wewe ndio ujifanye kwamba amefufuka hivyo, utaeleweka? Utaeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akaitwa msaidizi. Maana yeye kazi yake ni kusaidia kile ambacho kinatakiwa kusaidika. Pia Roho Mtakatifu alikuwa mshauri wao. Mahala ambako walikwama, kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kuwashauri. Maana yeye ndio anaitwa mshauri wa ajabu. Kwa kipindi ambacho mitume walikuwa wanafika kwenye wakati mgumu, aliyekuwa mshauri wao wa pekee, aliyekuwa mshauri wao ambaye wanamtegemea alikuwa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hasa kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu ameshakushauri mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pia Roho Mtakatifu kwao aliitwa mfariji. Baada ya kwamba baada ya kuondoka kwangu nitawatumia Roho na Mtakatifu. Ina maana kazi yake ilikuwa ni kufariji mitume katika wakati mgumu aliokuwa nao. Kipindi ambacho habari zinaenda kwamba mitume wameiba mwili wa Yesu. Yule Mnazareti sio kwamba amefufuka, hajafufuka yule, walifanya nini? Walimwiba. Yeye akaja akawa mfariji kwenye maisha yao. Kuna maisha ambayo mwanadamu anaweza akapitia. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumfariji mwanadamu mwingine, hakuna. Ukipata msiba watu watakuja, lakini itafika kipindi watu wote watafanya nini? Watatawanyika. Watu kuhudhuria kwenye msiba wako sio kwamba ndio umefarijika, hapana. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana pia yeye ni mtetezi wa maisha yako wewe. Anayekulinda, anayekuvika, anayekufanyia kila kitu, kipaumbele ni Roho Mtakatifu. Pia yeye ni mwombezi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Sura ya pili na mstari wa 5 anasema hivi: na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. 6. Basi sauti hii iliposikika, makutano walitawanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja alisikia akisema kwa lugha yake mwenyewe. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka katika maisha ya wanadamu, kuna kitu ambacho mitume walitakiwa wafanye. Usiposema kwamba siku zile 50 mwalimu wa siku alizigawa katika makundi haya mawili.
Hata katika lile kuja la mwisho mitume walitakiwa wakae wote sehemu moja wakiomba. Sasa baada ya Roho Mtakatifu kuja, kitu kilichofanyika, yeye Roho Mtakatifu alishuka. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, lengo kubwa la Roho Mtakatifu lilikuwa ni kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwaandalia mazingira wa Kristo kwamba ninyi ambao mkimwamini Yesu kuwa alifufuka, nyote mtafanya nini? Mtaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo tunamtumia Roho Mtakatifu vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Roho Mtakatifu alivyoshuka hakuja na lugha isiyoeleweka, hakuja na lugha isiyoeleweka. Kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu akimjaza mtu haji kwa lugha isiyofanya nini? Isiyoeleweka. Palikuwepo watu wa aina mbalimbali, lugha tofauti tofauti. Baada ya Roho Mtakatifu kuja, wote, kila mtu akasikia kwa lugha yake mwenyewe. Halo? Halo? Hey! Kila mtu kwa lugha yake mwenyewe. Kwa Roho Mtakatifu akishuka haji na lugha isiyoeleweka, ili nataka likae vizuri. Hata kwamba nitakuja nitakaa kwenu, haji kwa muhula, hapana. Haji leo kwamba kesho anaondoka. Anakuja kwa yule aliyemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha na maisha yake. Si kila mtu aliye na Roho Mtakatifu. Hivi tuko sawa? Ni vichungu lakini umeza. Hivi tuko sawa? Ni vichungu lakini meza. Amen. Amen. Tunayemsema hapa ni Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Tunasema nani? Roho Mtakatifu. Kwenye mazingira ya kuishi kwa wanadamu, kilichofanya mitume wawe na haja ya kupokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu walikuwa wamepungukiwa sana. Kwa hiyo Yesu Kristo alipopaa mbinguni akateka mateka akawagawia wanadamu nini? Vipawa. Kwa swala la kugawa vipawa si kwamba ndio Roho Mtakatifu anasema ndani yako, hapana. Maana hata mzinzi ana mtu ambaye ni malaya anaweza akajazwa na Roho Mtakatifu, inawezekana. Huyo ndio mnamsema ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu hakai mahali palipokuwa na nini? Na uchafu. Haleluya. Haleluya. Amesema kwamba mimi ni ndani ya Baba na naye Baba ni ndani yangu, nami ni ndani yake. Ina maana Roho Mtakatifu ni Yesu anayekaa ndani ya mwanadamu asionekana. Hata Yesu aliye ndani yako, inawezekanaje leo unafanya hivi, kesho huku nakuja kunena kwa lugha hivi? Yesu, Yesu, Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muwe mnajazwa na huku mmeokoka, tutaamini kwamba ni Mungu wa kweli. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunamhitaji Yesu sana kwenye maisha yetu, sana tunamhitaji sana. Tunahitaji nguvu za Mungu sana tu kwenye maisha yetu. Maana yeye ndiye msaidizi, ndiye mfariji. Sasa inawezekanaje mtu ambaye anaitwa ni mfariji tena leo aje kwamba obe ni obe mzao yako bale nyote hivi anafariji aje anaharibu?
Sana Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Maana Roho Mtakatifu ni Yesu anaishi ndani ya wanadamu. Kwa sababu sitowaacha wakiwa, sitowaacha wapweke, nitaenda kwa Baba, lakini nitawatumia Roho Msaidizi ambaye atakuwa ni msaidizi, atakuja atakaa kwenu. Sasa atakujaje kukaa? Ndio maana kila leo tunahubiri Pentekoste na nataka tupokee Roho Mtakatifu, tena kesho tupokee, tena kesho tupokee. Kwa nini? Kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia kuna lugha za wanadamu na lugha za nani? Eh? Eh. Na zikiwepo lugha za wanadamu na lugha za malaika, ina kwamba kama kuna lugha za malaika kwetu wanadamu hazituhusu. Inatakiwa apatikane mtu atakayekuwa pale ili kwamba atutafsirie yale yanayosema kwenye lugha za nini? Ndio maana nikasema hivi, Roho Mtakatifu hawezi akasema kwa lugha, eh? Lazima tu aseme kitu ambacho utakisikia. Na hawezi akaja kusema kwamba wakiwa ndio wewe msambulia hiyo wewe maakwe. Aliyekuloga wewe ushatani bwa alileta kwa shtale o ya alileta china roho ule wamwe china roho bya lo milotine aikadi balo kyo talunga tunaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mwongozo, ni mfariji, ni mshauri, ni msimamizi wa kazi zetu. Inatakiwa kila mahala ujazwe ni Roho Mtakatifu kila mahala. Maana yeye yuko ndani yako, haji kwa Mungu atakuja sasa hivi. Tunapiga ngoma tu achwe, tunalipiga ngoma roho ai. Hivi roho kweli si mapepo? Tusidanganyane. Uso roho gani? Hivi roho gani? Hapa tunaimba roho anakuja kusema. Ngoma na kutoa na Mungu aite hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio ni wakata singa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba punga mkono. Mnajifanya kufurahi sana kabisa. Lakini wote hakuna Roho Mtakatifu wote. Nataka leo tupokee nini? Tusiwe na Roho Mtakatifu wa awamu. Roho Mtakatifu anaenda angata olengo wa mataole, angata ole mziki wake ni mitashi. Kweli sijakataa, lakini yeye anakuja, anasema nitakuja nitakaa kwenu. Yeye anakuja kukaa kwenu. Basi ni roho gani hiyo wa awamu? Anakuja sasa kesho hayupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusipende sana kuwa ananena kwa lugha kuliko kupenda kuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni huyu tunayemsema hapa kwenye maisha yako. Kuna watu wanafikiri kwamba watu ambao hawaneni kwa lugha wala hawajazwi hao hawana roho wa Mungu. Lakini aliye na roho wa kweli wa Mungu hanenagi kwa nini? Hivi naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Maana ndo watu wa kwanza kuwa na heshima na Roho Mtakatifu. Ana tena na Baba. I want to see Baba. Yaani yeye kila saa yeye yuko chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu.
Wanaojazwa ni vichungu, lakini fanya nini? Mezeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni mshauri, ni mfariji, ni mwombezi. Sasa kwamba anatuombea kwa kuugua kwetu. Na maana kipindi tunakwenda kuomba, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutengeneza aina ya maombi yanayosikilika mbele za Mungu. Na anatengeneza maombi yako kwamba haya maombi haya hayawezi yakafika kwa Mungu, ili kwamba yafike, natakiwa yatengenezwe katika kauli nzuri mbele za Mungu. Maana mwanadamu hana kauli yoyote ya kumwambia Mungu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusimame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati leo unafurahi, kesho utalia na kusaga meno. Tunasoma habari za Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia kufika mbinguni. Pia tuna haja ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini. Na maisha ya waamini ni maisha ambayo yanamhitaji sana Roho Mtakatifu ambaye hana kikomo katika maisha yako. Inawezekana kufikiri kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa watu fulani tu, hapana. Ila Roho Mtakatifu anakaa katika yule ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haijalishi umebatizwa hata haujabatizwa. Maana anayebatizwa ana kibali cha kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini kinachofanya mtu apokee Roho Mtakatifu ni kule kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana hata kama hujabatizwa, ukiokoka leo na baadaye ukifa, una kibali cha kufika mbinguni. Nasema mtapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na wanani? Sasa hujawekewa mikono, wewe unataka Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya Mungu ni nafasi ya Mungu, si nafasi ya mwanadamu. Penda sana kuwa na Roho Mtakatifu asiye na hawamu kwenye maisha yako, maana huyo ndiye mkombozi wa maisha yako yote. Penda sana kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, maana huyo ndiye msaidizi wa maisha yako yote. Maana yeye ndiye mfariji katika kila shida ambazo unazipitia. Yeye ndio kiongozi kwenye kila safari yako. Yeye ndio kila kitu kwenye maisha yako. Akiwa ndani ya gari lako, wewe tembea kujua kwamba huku ninakokwenda ninatembea na nani? Yesu. Inawezekana Yesu hajui kuendesha, wewe ndio unafanya nini? So unajiendesha, anakuendesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu asiye na kikomo. Nilipenda sana niseme kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu, lakini leo hapana. Nitaanza kusema karama za Roho Mtakatifu wakati Roho Mtakatifu hajawa ndani yetu. Anasema yeye akija yote tutapata katika yeye. Kwa ukitaka uwe na karama za Roho Mtakatifu, usizipokee zile za juu juu, hapana. Inatakiwa yeye yule mwenyewe haje akae ndani yako, maana akiwa ndani yako kila kitu unachokihitaji utakipata. Maana yeye anakuja kama package. Akija yeye anakuja na vyote. Ukinipenda nami Baba atakuja atakaa kwako. Ukimkaribisha Baba umemkaribisha Mwana. Ukimkaribisha Mwana unakaribisha nani? Unamkaribisha Baba. Maana yeye ndiye yote. Kinachotufanya tuwe na Roho wa Mungu wa awamu kwa sababu bado hatujaokoka. Inawezekana unaweza ukawa uko kanisani nafikiri kwamba wote waliomo ndio wameokoka. Kweli unaweza ukawa umeokoka. Maana kuna mtu mmoja ambaye alikuwa yuko ndani ya harusi, lakini huyo mtu alikuwa amevaa vazi ambalo linafanana sana na la harusi, lakini alikuwa la harusi. Lakini mkuu wa harusi alivyokuja akaangalia akaona kwamba humu ndani mna watu ambao hawafanani.
Yule jamaa alichukuliwa akatupwa nje. Kwa sababu gani? Alikuwa amevaa vazi la harusi, lakini halikuwa limefanana na nini? Kwa watu wakiwa wameokoka wanapewa uniform ambazo hizo ni kibali cha Roho Mtakatifu, kwamba mtu aliye na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ana yote. Kwa maisha yako wewe yanaandaliwa leo ili kwamba upate mfariji, msaidizi, mwalimu wa kila kitu. Inatakiwa umuhitaji Roho Mtakatifu, maana huyo ndio mwongozo ambaye atatufikisha kwenye ufalme wa Mungu. Shamba la Mungu limewiwa, ni tayari sasa kuvuna. Wavunaji mfike mbio kuyavuna. Inawezekana unaweza kuwa ni mtu ambaye umebatizwa, lakini kubatizwa kwako hakutafanya wewe umpokee Roho Mtakatifu, hapana. Bali kinachofanya upokee Roho Mtakatifu ni ule utayari utakaokuwa nao kwa ajili ya kupokea kile Mungu alichokiandaa ndani ya maisha yako. Kusanye kusanye yote kwa Yesu Mwokozi. Na Yesu Bwana Yesu twakuomba uwatenda wakusanye. Inawezekana leo ikawa siku yako ambayo Mungu ameiandaa juu ya maisha yako. Inawezekana leo ikawa siku ambayo Mungu ameitengeneza juu ya mfumo wa maisha yako yote. Kuja kanisani si eti kwamba umeokoka, hapana. Inawezekana unaweza ukawa uko kanisani ukaja kwa sababu una usafiri, unasindikiza watu wengine wafike kanisani. Inawezekana unaenda kanisani kwa sababu unaona kwamba hapa nikienda kanisani siku moja mimi watanizika na kanisa. Lakini bado Roho Mtakatifu ambaye ni mwongozo hajawa juu ya maisha yako. Nafikiri kwamba hivi ninavyosema, yule ambaye Bwana amempanga na amemwandaa anasikia hichi ambacho nakisema leo. Anasema kwamba kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake, na kila neno mtu alisemalo kwenye kinywa chake litatolewa hesabu kwenye siku ya hukumu. Na ile ambalo nimelisema hapa, umelisikia kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba maisha yako yawe na mwongozo ambao uko halali. Inawezekana unaweza ukajisikia kwenye roho yako kwamba mimi leo nataka niwe mali ya Bwana. Kwa kuwa kanisani miaka mingi si kibali cha Mungu kwako, hapana. Bali Mungu alikuweka kanisani ili kwamba leo upate kusikia hichi ambacho Mungu anakiandaa juu yako. Yule ambaye anataka kumfanya Yesu Kristo kwamba mimi nilikuwa kweli naingia kanisani, nilikuwa ninashiriki ibada, lakini bado nilikuwa ningali mbali na wokovu wa Bwana, ningali mbali na kusudi la Mungu, ningali mbali na kibali cha kuingia mbinguni. Nitaomba kunyoosha mkono juu. Niombe tufunge macho. Naomba anyoshe mkono. Sogea mbele, sogeni mbele, sogea mbele tuombe. Sogeni mbele tuombe. Sogeni mbele. Maana kwa kwako katika maisha haya tulionayo, unaweza ukawa una miaka mingi, una vipindi vikubwa, unafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Inawezekana ukawa ni mtu ambaye unafanya vitu vikubwa. Inawezekana ukawa mtu ambaye unafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi na zaidi, lakini unamhitaji Bwana kwenye maisha yako. Kujulikana kwako kusikufanye kwamba watu walishajua mimi ni Mkristo, nitaendaje mbele za Bwana? Kila mtu atatoa hesabu ya maneno yake siku ya hukumu. Oh, yes. Mtazamo wa watu usikufanye ushinde kufikia malengo ya Mungu juu ya maisha yako. Naomba funga macho, funga macho.
Mtazamo wa wanadamu usiwe kizuizi cha wewe kutokwenda mbele za Bwana Mungu wako, maana hujui kama utakufa siku gani, hujui maisha yako yakoje. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba awe mwongozi wa maisha yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba Roho Mtakatifu awe ni msaidizi juu ya maisha yako. Hauwezi ukajisaidia mwenyewe, hapana, ila unamhitaji Roho Mtakatifu ili kwamba Roho Mtakatifu awe ni msaidizi wa maisha yako yote. Oh yes. Mungu anajua kila kitu unachokifanya, unachokitembelea. Anajua mambo ambayo unayafanya. Anajua kitu ambacho unakifanya. Kwa kuwa kanisani si kuwa na Roho Mtakatifu wa kudumu ndani yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu wa kudumu, maana huyu ndiye atakayekusaidia kufika kwenye ufalme wake. Kuimba kwako si chochote, maana yote ni ya duniani. Acha nikwambie kitu kimoja. Palikuwa tajiri na Lazaro. Baada ya wote kufa, ghafla Lazaro akajikuta kwa kifuani pa Ibrahimu, halafu tajiri anaungua moto. Akamwambia kwamba Lazaro, baba Ibrahim, mwambie Lazaro achovye kidole chake ndani ya maji kwamba apate kuburudisha ulimi wangu. Baada ya kuona mambo yamebana, akasema kwamba basi mtume Lazaro aende kwa ndugu zangu aambie kwamba wabadilishe mtazamo wao wa kuishi, maana huko niliko na huo wasije huko. Ibrahim alisema kwamba duniani kuna wakina Musa na wakina Elia na watumishi wa Mungu wengine, wasikilizeni hao. Msipowasikiliza hao, hata haje mtu kutoka katika wafu hamtomwamini. Sasa kuna neema ya Bwana imekuja kwako, fursa hii imekuja kwako leo. Maisha yako ya kesho unayatengeneza leo. Maisha yako ya kesho unayatengeneza sasa hivi. Usiangalie rafiki yako atasema kitu gani. Ule naye kumbe yule naye alikuwa bado hajawa na haja ya Roho Mtakatifu. Kumbe yule naye alikuwa yuko hivi. Hapana. Inatakiwa usimame kwenye kusudi la Mungu, maana hilo ndilo litakupatia kibali cha kuingia kwenye ufalme wake.
Kusanye miganda yote kwake Yesu Mwokozi. Bwana Bwana
Yesu Ajili ya maisha. Tunaimba jina lako Yesu, maana wewe ni Bwana uliyefanya mengi makubwa. Ufanyapo Bwana kwa ajili yetu, wana wako tunasimama mbele ya uso wako. Endelea kulimidi jina lako, maana uwezo wako Mungu ni wa milele, ni wa ajabu kwa ajili yetu. Nafanya mengi makubwa na maajabu nje ya maisha ya watu wako. Simamia taifa lako, e Bwana. Acha uwezo wako na nguvu zako Bwana zipate kutawala. Utukufu wako na utukufu wako ni jina lako. Umefanya mengi uliotushinda Bwana. Umefanya mengi makubwa na maajabu, e Bwana. Ee Mungu wa mbingu na nchi, tunajua kwamba tunakupenda sisi ni kwa dhambi, kwa sababu hatujawa na dhambi ndani yetu. Acha rehema yako na neema yako ikutawale kwa majira. Majira haya Yesu tunakusihi, tuko mbele yako. Acha nguvu zako na uwezo wako Bwana upate kutawala na kuonekana kwa ajili yetu. Ee Bwana, nguvu zako Bwana ziachilike na watu wako. Fanya mengi makubwa maajabu kwa ajili ya watu wako. Tunaimba jina lako maana wewe ni Bwana, umefanya mengi makubwa kwa ajili yetu. Utukufu wako na nguvu zako zipate kutawala maisha yetu. Fanya mengi makubwa Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fanya mengi makubwa Bwana kwa ajili yetu Yesu. Haleluya.
Tunakushukuru Mungu wetu uishie mahali patakatifu.
Bwana Yesu mfalme kwa ajili yetu.
Tunakushukuru Mungu wetu uishie mahali pa kuinuka.
Tunajua kwamba leo ni siku Mungu aliyoandaa kwa ajili yetu.
Baba yetu, tuko mbele zako tena kwa wakati huu na saa kama hii, jemadari. Umependezwa nasi katika siku ya leo ukaweza kuweza kuja mbele zako.
Tunajua kwamba leo ni siku Mungu uliandaa kwa ajili ya maisha yetu.
Mungu wetu, tunasema uinuliwe kwa sababu ya upendo wako. Tunasema uinuliwe katika siku ya leo kwa sababu umependezwa na kundi Baba Mungu, kundi liweze kuwepo mbele zako.
Tunajua kwamba leo ni siku Mungu uliyokuja kwa ajili ya maisha yetu. Tunajua kwamba leo ni siku Bwana ambayo umeweka kwa ajili ya maisha yetu.
Umependezwa na watumishi wako katika siku ya leo. Tunashukuru sana kwa ajili ya neno lako ambalo tulilokwenda kulisikia kuliko siku ya leo.
Tunaifahamu Yesu ni wewe Bwana wako tuko mbele ya uso wako. Acha rehema na nguvu zako, acha uwezo wako Bwana utawale.
Mungu wetu, tunaomba iweze kutuendeleza mioyo yetu.
Mfalme Yesu ni wewe, Bwana kwa ajili yetu ni wewe.
Mungu wetu, tunaomba uweze kututendeleza yetu.
Acha rehema na baraka zako Bwana upate simamia watu wako, onekana watu wako, Yesu watu wako, watu wako.
Utusaidie katika safari tuliyo nayo Baba yetu. Safari tuliyo nayo ni ngumu, Jehova, nasi hatutaiweza bila wewe kuwa pamoja nasi, lakini tunakualika Mungu uone kati yetu, uweze kutusaidia katika yote, uonekane katika yote, ututendee kwa wakati huu, udhihirike kwa wakati huu, utende makuu kwa wakati huu.
Naamini uwezo wako, naamini nguvu zako, naamini jina lako Bwana linakutawala maisha yetu. Wewe ni Bwana kwa ajili yetu, Baba ya Alfa, Baba ya Omega, Baba ya Mtakatifu. Utukufu na nguvu Bwana peke yako Bwana.
Wakati ni